Na kwa sasa TARI Ukiriguru inafanya utafiti kwa kushirikiana na kampuni ya mbolea ya Minjingu katika kutafiti swala la matumizi ya mbolea kwenye zao la pamba. Sasa wenzetu wa Minjingu wana mbolea ambazo tunazitafiti, moja inaitwa White Diamond Pamba pamoja na nyingine Nafaka Plus na nyingine. Hizi mbolea katika utafiti wetu ambao tunaendelea hapa, hizi mbolea zinaongeza idadi ya vitumba kutoka vitumba 4, 5, 6, 7 mpaka vitumba 50, 60. Na leo tumeshahesabu na wakulima inaenda mpaka 65 na kuendelea. Tafsiri yake ni kwamba mbolea hii ni nzuri na inaongeza tija kwenye zao la pamba. Kwa nini? Kwa sababu ina virutubisho vifuatavyo. Ina kirutubisho cha nitrogen kwa ajili ya majani, ina kirutubisho cha phosphorus cha kutosha kwa ajili ya mizizi na uimara, ina potassium kwa ajili ya maua na vitumba kutodondoka, lakini pia ina zinc pamoja na boron, vyote vinasaidia ubora wa vitumba, ubora wa nyuzi na kadhalika. Kwa hiyo ni mbolea nzuri ambayo tunashauri sasa wakulima sasa wanapoitumia tija iweze kuongezeka kutoka vitumba viwili vitatu wanavyovipata kutoka kutumia mbolea mpaka vitumba 60, 70 na kuendelea, kutokana na matumizi ya mbolea hii ya Minjingu pamoja na mbolea nyingine. Asante sana.